Karibuni ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata The Family Talk Show. Tunawakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kinakwenda kutuelimisha kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, yakiwemo masuala ambayo yanahusiana na familia, mahusiano, changamoto za maisha na stori za maisha. Katika siku ya leo tuna mada yetu nzuri, mada ambayo inakwenda kutuelimisha na pamoja na kutupa ushauri. Mada yetu ya siku ya leo inakwenda kuzungumzia kuhusu swala nzima la wanaume, vitendo vya wanaume kuua wake zao vimeshamiri sana. Inasikitisha, ni jambo la kusikitisha kuona mwanaume anaamua kumuua mke wake. Najua watu ambao wako pamoja ni kawaida kuweza kugombana, ni sawasawa na vyombo ukiviweka pamoja lazima vitakwenda kugongana, na ndivyo tulivyo na sisi binadamu. Lakini mpaka ifikie hatua ya wewe mwanaume unachukua uamuzi wa kuweza kumuua mke wako ambaye ulimpenda mwenyewe, mkapendana, mkawa na muda mzuri, mkawa mnaitana majina mazuri, honey, sweetheart, baby na mengine yote yale ambayo wapenzi huwaga wanaitana. Lakini kwa sababu ya matatizo ya ndani unaamua kummalizia mwenzio maisha. Kwa kweli inasikitisha na inakatisha tamaa. Imekuwa jambo la kawaida kabisa kuona wanaume wanaua wake zao kuanzia huku Ulaya ambako tuko na hata huko Afrika. Vitendo hivyo vimeshamiri sana, hata hatujue tusemeje. Kwa kweli inasikitisha sana na inakatisha tamaa. Hivi inakuweje mwanaume unachukua mpaka uamuzi wa kumuua mke wako? Kama umeona mmeshindwana, tabia zake zimekushinda ama umemchoka, si vizuri tu ukamwacha? Mkaamua mnaenda mahakamani, mnapeana divorce. Lakini unachukua kama ni mapanga, kama ni kisu, unamchoma mapanga, unamkatakata. Na wengine wale ambao wana mabunduki, hasa kwa hizi nchi za huku kwa wazungu, anachukua bunduki anamuua mke wake. Tumeshuhudia hapa mwaka jana hapa kuna pasta fulani kwenye state fulani hapa ameweza kumpiga mke wake risasi, kamfata kwenye benki, kampiga mke wake risasi na mke akafa. Ni wengi tu Kenya huko siku hizi, sijui ilikuwa mwezi wa ngapi hapa, imepita kama miezi miwili, kuna mwanariadha fulani Tiana, mme wake kamuua, kaenda anakimbia, lakini alikwenda kushikwa. Hivi yuko jela huko huko Kenya siku hizi, mmepita mwezi mmoja, mvulana kamuua girlfriend wake, kamfata chuoni huko, walikuwa wamepanga chumba, kamfata girlfriend wake kamuua. Kisa hakijulikani. Kama mmeshindwana jamani, achaneni, muache mzima na wewe ubaki mzima, kila mtu aendelee na mambo yake. Na unakuta hao wengi wanaoua wake zao hivyo, unakuta ni mke wake wa miaka, mke wake wa utotoni, wameshazaa naye watoto, eza mtoto mmoja ama wawili, watatu, wanne kuendelea, lakini unaamua kumukatisha mke wako maisha. Kwa kweli sio jambo nzuri. Na wengine hata hajachukua risasi wala kisu wala mapanga kumkatakata. Wanaume wengine wanaua wake zao kwa vitendo tu, ukatili ule uliopitiliza, anamwasiri mwanamke kisaikolojia. Maneno anayomwambia mke wake ni maneno ya ajabu. Mke anakuwa hana amani, anakuwa anauma mapresha, anakuwa na madepression, anakuwa mtu kabisa mwenye msongo wa mawazo kiasi mwanamke anashindwa hata kujitunza kwa ajili ya msongo wa mawazo. Hiyo ni aina nyingine ambao wanaume wengi wako wanaua wake zao, hata kuchukulia bunduki, lakini bunduki iko mdomoni kwake. Maneno anayotolea mke wake hapo, maneno ya ajabu. Unakuta mwanaume kila sehemu anapokwenda, kila mahali, mke wake ndo yuko kinywani. Wewe baba, mke wako ambaye amesha kukuzalia watoto, Lakini unapokwenda huko, kama unakwenda kwenye marafiki zako, kwenye kunywa pombe, mke wako ndo yuko kinywani. Mimi mke wangu hivi, mke wangu ni mwanamke mbaya, sijue nini na nini. Je, wale wenzio wanawake zao ndo malaika? Wala watu wengine wakianza kukuelezea matatizo walionayo ndani, labda wewe utaona wewe una nafuu. Unaona, mke wako kila sehemu unakwenda ni mke wako kinywani, mke wangu mbaya, mke wangu anataka kuniua, sijue mke wangu sijue hivi na hivi, mke wangu mchafu, mke wangu ana tabia mbaya, sijue lele lele lele, maneno chungu kibao. Na wengine anadiriki hata kuwa anamtumia mke wake message za kutoka kwenye mawara zake kusudi tu kumtraumatize, kumharibu kabisa saikolojia yake. Anatuma wengine hata na mapicha, yuko anafanya mapenzi na mwanamke mwingine, anamtumia mke wake. Wala we baba anamwambia mke wako aseme we na we ni mwanamke gani wewe, haujue kufanya mapenzi. Je, ulimfundisha? Mfundishe. Yawezekana ulimuoa huyo mke wako bado alikuwa bikra, angali binti mdogo, ama mtoa kijijini, hajui masuala ya mapenzi. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe mwanaume kumfundisha yale mapenzi. Na vitu vingine msikuwe tu mnaona kwenye movie unafikiria ndo vitu utakwenda kumfanyia mke wako wa ndani. Vitu vingine ni vya makahaba, ni vya malaya, sio mwanamke wa ndani. Unapenda uwe namgeuza position za ajabu ajabu. Nyinyi hamjue maumbile yetu sisi wanawake ni maumbile ambayo yako madhaifu. Mwanamke kaishazaa kama ni watoto 5, 6, 4. Unataka uwe namgeuza position za ajabu ajabu. Je, unafikiria huyo mwanamke ni kama yule awara ambao umekwenda kumtongoza, yuko binti wala hajawahi hata kuzaa, yeye kashajitolea, ni kazi ya umalaya. Kwa hiyo kila position anataka aifanye vile kwa ajili ya kukufurahisha wewe. Lakini unamlinganisha, unamuona yule ndo amekuwa wa thamani. Je, leo ukiumwa huyo mwanamke wa malaya atakusaidia nini? Ukiumwa atakwambia nenda kwa mke wako. Kwa hiyo mke wako ndo anakuwa wa kubeba mizigo. Kipindi cha starehe cha raha unakula mwenyewe, yeye ndo anakuwa akuja kukuuguza. Kwa hiyo jameni, wanaume, acheni tabia za kuwafanyia wanawake wenu vitendo vya ukatili. Wengine mnawaua wanawake zenu kisaikolojia, maneno mabaya ya kuumiza moyo, na wengine wanaua kwa risasi, kwa mapanga, kwa visu. Kwa hiyo ningetaka nikushauri wewe baba ambao kila leo una ugomvi na mke wako, kama umeona umemchoka, basi ondoka, nenda mahakamani ukampe talaka ili muachane wazima, mtakutana kwenye watoto, kuliko kummalizia mwenzio maisha wala kuendelea kumwasiri mke wako kisaikolojia mpaka anakuja kuumwa presha. Wengine anakutwa ndani tu anafariki. Kumbe ni ile hali ya kuwekaweka maneno moyoni, gisi unavyomwasiri, anaweka, anachunga, anachunga, anaumia ndani kwa ndani. Kwa hiyo linakwenda linammaliza taratibu taratibu. Mwisho wa siku mwanamke anaugua presha, wengine wanakutwa amekufa ndani, hajulikani kitu gani kimemuua. Kumbe ni presha ambayo imetokana na hali ambayo mume wake unayomuweka. Kwa hiyo ningekushauri wewe baba, achana na tabia kama hiyo. Fikiria wewe mke wako akifa, anakuachia hao watoto, utaweza kuwalea? Ni kweli utakwenda kuoa, na kama ukienda kuoa huyo mwanamke ambaye hataweza kukulelea hao watoto wako vizuri, utajisikiaje? Alafu baadaye ndio utaanza kusema eti mke wangu alikuwa mzuri kwa sababu ameshafariki, na alikuwa mbaya, ulikuwa unaenda unamsema kila sehemu, unakwenda unamkalia vikao. Hiyo sio tabia nzuri. Hacha kuwa unasema sema mke wako kwa watu wengine, ukiwa kwenye vilabu vya pombe, ukiwa na marafiki zako, ukiwa na wanawake wengine, mke wako ndio yuko kinywani. Hao wa malaya sio malaika. Mweke ndani uone tabia zake sasa, na yeye atakavyo kuonyesha, ndo utajua sasa kwamba kumbe mwanamke wako alikuwa mwanamke mzuri. Asanteni sana, naomba msikose kushare, kulike pamoja na kutoa comment, na kwa wale ambao hawajasubscribe muweze kusubscribe kwenye kipindi chetu cha Fortunata the Family Talk Show. Tukutane siku nyingine. Asanteni, bye bye.